Sasa sikia, huyu jamaa, hii bunge ya wananchi alianza juzi. Huyu jamaa alikuwa mtu wa TikTok, hakukuwa mtu wa siasa, hajui siasa, alikuwa TikTok. TikTok hapa alianza mambo ya kabila, yeye na jamaa moja anaita Mbaya. Amekaa TikTok, amekaa TikTok, akafikiria na matako, akasema wacha niende anze bunge wananchi Githurai 45 hapo roundabout. Hii bunge yake ameanza ijamaliza hata mwaka moja. Hii bunge ya Githurai 45 roundabout ijamaliza hata mwaka moja. Sahii sikieni bila ameongea. Sahii anaanza kuongea bunge Jacaranda ni useless, bunge wa town ni useless, bunge ya wapi ni useless, hii yake ndio bunge. Kweli nyani haoni kundule. Sikieni bila anaongea. Na hii bunge yao hapa wanaongeanga nini? Si kazi yao ni ukabila na matusi. Hebu sikia bila nyani haoni mkundule.
Serikali. So bunge imebaki bunge la ukweli ni bunge la wananchi la Githurai ambalo linatetea mwananchi wa kawaida. Kama SHA haifanyi tunasema SHA.
Bunge ya wananchi wa Githurai ichetie wananchi. Sema gumbe wananchi wa Githurai ni kutoa matusi na kusifu Gachagua na kusifu opposition. So hiyo ndio bunge inatetea watu. Hata mwaka mmoja hujamaliza. Hatujui bunge ni nini. Si wewe ulikuwa mtu wa TikToker. So umeenda kutafuta views kwa bunge, kwa wananchi huko.
Haifanyi ama namna gani? Kama tunaona pesa inaporwa tunasema pesa inaporwa ama namna gani? Tukiona Alshabab ama Juba sijui anaitwa Juba nini, wako huko Mandera wamevamia Kenya, tunasema hapa kinagaubaga, si ndio? Tukiona
Hakuna kitu nyinyi unasemanga hapo ya bunge wananchi. Nyinyi bunge wananchi hapo ni umaskini na ujinga uko nayo. Kwanza hii bunge ya Githurai hapa, si kazi yenu ni kutukana serikali, kutukana Raila, kusifu Gachagua na kusifu watu wa one. Si hiyo ndio lengo yenu? Sio Gachagua unaweza compare na mtu yoyote aje. Gachagua amefanya nini Kenya unaweza posa wote? Ni nini Gachagua anaongea vizuri? Na Gachagua tuliona wakati alikuwa na power, alikuwa nguruwe. Wakati sasa hana power, amekuwa bata.
Na Isiolo, gavana wa Isiolo ni goon, tunasema ni goon ama namna gani? Tukiona ule MP anasimamishwa pale mbele na UDA ni mkora. Kwanza wewe ni mkora mbaya sana, ulipewa
Nyani aone kondole. Si bunge wananchi ndio natukanaga hapa Babu Owino kila siku. Si bunge ya wananchi ndio kila hii ya Githurai ndio natukananga Babu Owino kila siku hapa.
Tenda pale na nini Kenyatta National Hospital uweze kutengeneza oxygen. Ulipewa hiyo plant uweze kutengeneza ikuwe inatengeneza 4000 kgs per minute. I think it's
Sasa huyu jamaa anaongea nini?
per minute. Wewe ile kitu ulitengeneza pale ni mfano inatengeneza 1200 per minute. My
Mtu wa TikTok, mtu wa business, mtu ajui siasa. Ametoka TikTok, ameweka makabila kwa TikTok, ameenda kuanza bunge wananchi hapo Githurai. Ile bunge ya Kikuyu. Ita hiyo bunge ya wananchi ya Kikuyu. Si bunge ya wananchi, ita bunge wa Kikuyu.
friend William Ruto, una fight corruption na unaendelea kupanda corruption pale mbele. Watu wa mbele, msikubali, huyo ni saitani mubaya sana, na mkikubali kuchagua huyo mtu wa UDA ni kumaanisha hampendi Kenya. Na hii ni sauti kutoka Githurai ambayo ni gate pass ya Mount Kenya. So William Ruto, kama hutabadilisha huyo candidate, hata kuna vile tutaongea hiyo maneno, hata hiyo bunge Kenya mzima la wananchi imebaki ni moja. Ukienda bunge la Jacaranda wamenunuliwa wote isipokuwa Nuru Okanga na Songa Songa. So hakuna vile utasema wewe ni mwanabunge la wananchi na unatetea serikali. Unafaa kuwe National Assembly ukitetea serikali, sababu bunge la wananchi
Si unasikia bila anasema, amesema bunge wananchi imebaki ya Githurai. Hao ndio nasema unatetea wananchi. Hakuna kitu unatetea hapa. Hao wanatetea Kikuyu na tumbo yao. Unatetea Kikuyu na tumbo yao. Kwa sababu bunge wananchi wanasifu Gachagua, wanasifu Kikuyu, wanasifu Gachagua, wanasifu Kikuyu, wanasifu Gachagua, wanasifu Kikuyu. Hiyo ndio bunge wananchi ya Githurai anafanya. Simple like that.